Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, baada ya kuelezea tezidume ni nini, vitu gani vinaweza kusababisha madhara kwenye tezidume na unawezaje kupata maradhi ya tezidume na vipi unaweza kupata cancer ya tezidume, pamoja na dalili nyingine hizi zifuatazo zinaweza kuwa ni dalili tosha za kukuonesha kwamba unaelekea kupata tatizo la cancer ya kiume ama tezidume, maungio ya baina ya mwili ama umbo la kiume la mwanamume na kibofu cha mkojo ama prostate ukipenda. Na katika kipindi hiki tutataja dalili nane. Tutataja dalili nane ili kujifunza, na ukijiona una dalili hizi basi jua kwamba umeanza kuwa na dalili za kupata tatizo hilo. Dalili ya kwanza ni udhaifu wa utokaji mkojo, hasa unapouhisi unauma. Dalili ya kwanza ni udhaifu wa utokaji mkojo, hasa unapohisi unauma. Yaani unapohisi mkojo unauma sana, unakwenda kujisaidia haja ndogo, lakini mkojo unatoka taratibu. Kibofu kimejaa mkojo wa kutosha, unalazimisha kusukuma mkojo kwa nguvu, lakini utokaji wa mkojo unakuwa kama bomba la maji yanayokatika. Unatamani kupata maji mengi, lakini yanatoka taratibu sana. Hii ni dalili kwamba una tatizo kubwa au umeanza kuwa na tatizo la kutanuka kwa tezi ya kiume ambayo mwisho inaweza kusababisha cancer ya tezidume. Dalili nyingine ni kwenda kukojoa mara kwa mara. Dalili nyingine ni kupata hali ya haja ndogo au kwenda kukojoa mara kwa mara. Na hii izingatiwe kwa mtu ambaye hana tatizo la kisukari. Na hii izingatiwe kwa mtu ambaye hana tatizo la kisukari. Ukiona unakwenda haja mara kwa mara, hiyo ni dalili kwamba pia unaweza kuwa na shida ya tezidume. Dalili nyingine ni kupata damu wakati mkojo unatoka. Yaani unakwenda kujisaidia mkojo au unafanya jimaa, unakwenda kumwaga mbegu za kiume, ukaona mbegu zako za kiume au mkojo wako umeanza kuchanganyika na damu. Hii ni dalili kwamba una tatizo la tezidume na unaelekea kupata cancer ya tezidume. Dalili nyingine ni kushindwa kukojoa, yani mkojo kuziba kabisa. Na hii hatua inaweza kufikia mahala ukawekewa mpira, kitaalamu tunauita catheter, mpira ambao unakwenda moja kwa moja kwenye kibofu na kuruhusu mkojo unapotoka kwenye figo ukimwagika kwenye urine bladder, mkojo huo usiwe na breki, upite katika hiyo catheter na kuutoa nje na kuweza kubaki kwenye catheter bag ama kutoka nje wenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo dalili nyingine ni ile hali ya kushindwa kukojoa kabisa au mkojo kutokutoka kabisa. Dalili nyingine ni kushindwa kutoka mkojo wakati unaanza kukojoa. Yaani mkojo unauma, unahisi unataka kukojoa, lakini kwanza unausukuma mkojo, unafanya break, unazuia, baadaye ndio unatoka kidogo cha, baadaye tena cha, baadaye cha cha cha, unatoka na baadaye unaukuta mkojo ndio unaendelea kutoka. Hiyo ni dalili kwamba una tatizo la tezidume. Dalili nyingine ni mkojo kuwa hauishi kwenye kibofu. Yaani umeenda kujisaidia haja ndogo, lakini unahisi mkojo umekwisha, lakini ukikaa tu unahisi mkojo tena bado upo unauma, na unaona unaanza kutoka tena mkojo, ukijikamua kuna chembe za mkojo zinatoka. Hii ni dalili kwamba una shida katika kibofu cha mkojo ama katika tezidume. Dalili nyingine ni mkojo kuwa unashindwa kuuzuia. Yaani umefika unahitaji mkojo, unauma, unataka kwenda kujisaidia, lakini unashindwa kuuzuia mkojo. Yaani mkojo unalazimisha utoke, na ukichelewa unatoka kweli, kwa sababu zile uwezo wa kuzuia unashindikana. Ukiona unaumwa mkojo na unashindwa kuzuia, kabla hujafika chooni mkojo unatoka na unakushambulia, au unatoka wenyewe bila kuamua, Wewe kufanya maamuzi ya kuutoa mkojo, hiyo ni dalili kwamba umeanza kusibiwa na tatizo la tezidume. Dalili nyingine ni maumivu makali wakati wa mkojo ukiwa unauma. Yaani umekaa unahisi mkojo unauma, lakini unahisi maumivu makali, yaani kama una lita 2-3 za mkojo kwenye kibofu, lakini ukienda kujisaidia unajisaidia kidogo sana. Ulikuwa unahisi maumivu makali wakati wa mkojo, wakati mkojo unauma, lakini umejisaidia kidogo na ile hali ya maumivu yote imeondoka. Hii ni dalili kwamba wewe una tatizo katika tatizo la mkojo. Dalili nyingine ni maumivu katika kiuno na mifupa ya nyonga. Dalili nyingine ya kuwa tezi yako ya kiume ina shida ni kuumwa katika mifupa ya nyonga na kiuno. Kwa hiyo wanamume wenye shida ya maumivu ya mara kwa mara ya kiuno na mifupa ya nyonga na mkojo ukawa unatoka katika staili nilizozitaja, na hana tatizo la henia wala hana tatizo la sukari, hana tatizo la ngiri wala huna tatizo la sukari, basi wewe ujue una dalili kwamba tayari umeanza kupata tatizo hilo la kuwa una haja ya kuwa na tatizo au una ugonjwa wa kuwa na tezidume au umeanza kupata tatizo la tezidume. Lakini dalili nyingine ni kupoteza nguvu za kiume. Dalili nyingine kwa mwanamume ni kupoteza nguvu za kiume. Tatizo la tezidume linachangia sana wanamume kupoteza nguvu zao za tezidume, amini nguvu zao za kiume, na hivyo kushindwa kuliendea tendo ipasavyo na kusababisha matatizo mengi. Kimsingi dalili za tezidume ziko nyingi ambazo unaweza ukakutana nazo, lakini leo tumejaribu kuzieleza hizi chache ili msikilizaji wangu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, ikiwa ndugu yako, familia yako, watu wako wa karibu wana dalili hizi, basi gundua kwamba una tatizo la tezidume na huyo mtu ana tatizo la tezidume, anahitaji huduma ya haraka, kwa sababu tatizo hili litakapoendelea kuongezeka litasababisha cancer ya tezidume, yani prostatitis cancer, cancer ambayo ikifika hatua ya 3 na ya 4 huwa ni ngumu kupata tiba na hivyo mgonjwa anaweza kupoteza maisha. Kutokana na sababu hii, Kliniki Nyumbani Kwako ni kipindi kinachotoa elimu ili kuweza kutambua matatizo mbalimbali na namna ya kuyatatua. Sasa kama unasumbuliwa na haya au visababishi vya tatizo hili la tezidume, taasisi ya Islah Islamic Dua Center ikiwa nami Alhaji Dr. Sule inaendelea kutoa huduma, na unaweza kupata huduma za matibabu hata kama umeanza kupata cancer katika hatua ya awali. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu zifuatazo: alama ya kujumlisha 255 752 517751. Ukipiga namba hizi utawasiliana nami kwa magonjwa na matatizo mbalimbali. Tunatoa huduma za matibabu na Mwenyezi Mungu akitia taufiki utakuwa sawa na utapona kabisa. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum.